Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi wa TAKUKURU ambaye CAG akikamilisha kazi yake anamkabidhi mafaili yote, anapata kibali cha mwanasheria wa serikali, aenda kufungua kesi mahakamani kuwashtaki watu, hawi protected na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yake ni kubwa, anashughulika na watu wakubwa, watu wenye uwezo, lakini hana protection yoyote kama mwenzake CAG. Sasa najiuliza, jambo hili lilifanyika kwa bahati mbaya au lilifanyika kwa lengo gani? Kwamba yule anayechukua kazi kwa CAG na kupeleka mahakamani na kupata kibali cha mwendesha mashtaka na kushtaki watu hawi protected. Lakini ukienda Zanzibar, upande wa pili wa Jamhuri ya Tanzania, Zanzibar yuko protected, Kenya yuko protected, Sierra Leone yuko protected, analindwa. Mheshimiwa Spika, naongea hapa sababu ya confidence. Mtu huyu anahitaji confidence, awe na uhakika wa kazi yake, alindwe na sheria ili aweze kutekeleza majukumu yake sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukatae tukubali, wako watu kwa simu moja tu, simu moja mambo yanaweza kubadilika, ushahidi unaweza ukabadilishwa na vitu vikabadilika kabisa, na kesi isifike hata mahakamani kwa simu moja. Nitakupa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili naomba tu nitoe mfano mmoja mfupi tu. Yesu alipokufa siku ya Ijumaa, mwili wake, Maria alipoenda kuomba mwili wake kwa Pilato, Pilato alikataa kutoa ule mwili. Mtu mmoja aitwaye Josefu Arimathaya, mtu mwenye nguvu na ushawishi, Maria alipoenda kwake kulia akamwambia twende. Walipofika ofisini kwa Pilato akauliza, mzee yupo? Akamwambia yupo, lakini ana mgeni. Akasema ngoja nichungulie kidogo tu anione. Alipofungua mlango hivi, Pilato alivyomuona akasimama, akamwambia karibu mzee. Mgeni aliyekuwepo ndani akamwambia subiri kwanza niongee na Josefu, wewe subiri. Kwa nini natoa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti? Wako watu wana nguvu, wako watu wana ushawishi, wanaweza kumpigia simu moja tu mkurugenzi wa TAKUKURU na mambo yakabadilika. Nataka tumpe uhakika mkurugenzi wa TAKUKURU afanye kazi yake kwa confidence, afanye kazi yake vizuri bila hofu ya kwamba atafukuzwa kazi kesho. Ukishamteua iwe kazi kumuondoa. Maana yangu ni nini? Mimi mwenyewe hapa namkumbuka rafiki kakangu mmoja, siwezi kumtaja jina hapa, aliwahi kusema msinitilie kitumbo changu mchanga. Hata yeye mkurugenzi wa TAKUKURU ana watoto, ana familia, kuna mambo mengine anaweza kaacha kuyashughulikia kwa sababu tu anaogopa kazi yake inaweza ikapotea. Nani hataki heshima? Nani hataki kutembea kwenye ile shangingi? Kila mtu anataka, hata mimi nataka. Niko tayari kucompromise wakati mwingine ili nibaki ofisini. Wako watu wamedhurika kwa sababu walishindwa kutekeleza maelekezo. Nachokiomba Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati umefika wa sisi kufikiria sasa jinsi ya kumprotect mkurugenzi wa TAKUKURU. Jambo hili sio geni. Zanzibar inafanyika, nimesema, Sierra Leone wanafanya, Kenya wanafanya. Kwa nini Tanzania hatuwezi kumprotect mtu huyu? Umemprotect CAG, anafanya vizuri tu, lakini mkurugenzi wa TAKUKURU hana protection. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishie hapo.